Mwanasayansi mtafiti katika hali ya mambo ya misitu na mambo ya mazingira. Mimi pia ndio msimamizi wa mradi ambao uko katika African Forest Forum ambao unaitwa kustawisha utunzaji mzuri wa misitu yetu ya Afrika ili kuendeleza matumizi yake katika hali endelevu na pia kuhamasisha faida za kijamii na za kustabilize mazingira. Katika huu mradi tuko na objective nyingi sana na ziko tano, na mojawapo ni kuhakikisha watu wote ambao wanahusika na hali ya kulinda na kukuza misitu wako na ujuzi, wako na vifaa vya kuhakikisha kwa misitu yetu inalindwa, haiendi kuharibika zaidi, na mbali na hayo pia inasaidia kustawisha mazingira, mambo ya ekolojia na hata kustawisha hali za kijamii. Na kati ya mojawapo jambo ambalo tulikuwa tumelifanyia utafiti tangu mwaka 2021, tulizunguka katika nchi zote Afrika na tukaanza kuchunguza ni vipi ni organizations zinasimamia misitu, serikali ambao sio serikali, watu binafsi na hata watu ambao wa katika ma university na katika utafiti, ni vipi wamesimamia misitu yetu, kwa sababu tunaona ni miaka mingi tumekuwa tukishughulikia kazi ya kulea misitu vizuri, lakini bado tuko na shida, tuko na deforestation na forest degradation. Kwa hivyo tukaona tuangazie, tuende pale chini kwa kini, tuone ni nini inaendelea pale, kiini cha kuwa bado tuko na hizi shida ni nini. Tukazunguka nchi nyingi Afrika, Mashariki, Kusini, hata Magharibi na kati ya Afrika, na tukagundua kwamba kuna misitu mingi ina usimamizi, lakini misitu mingi pia haina mipangilio haswa ambayo inasaidia kuhakikisha kuwa ile misitu inalindwa vizuri na inaendelezwa vizuri ili faida ziweze kuendelea ambazo zinahitajika kwa binafsi, kwa jamii na hata kwa nchi katika uchumi. Na kati ya hapo tukagundua kwamba nchi nyingi hawafuatii, hata ingawa kuna huo mpangilio hawafuatilii. Ni kwa nini? Na tukaona sababu ni kwamba kwanza mipangilio haiko kwa sababu hakuna maelezo ya kisasa. Wanatumia data za zamani za tangu 2019 hadi kuchelewa sana. Hatutumii ambao ile data ambazo ni za kisasa ambazo zingeweza kusema katika mwaka huu tuko na rasilimali kiasi fulani, tuko na misitu kiasi fulani, katika hii misitu kuna nini iko ndani pale na mahitaji ni gani, kwa sababu kuna mahitaji yamekuwa yakiendelea kubadilika. Kuna wakati kunatokea hali ya moto, kunatokea hali ya mafuriko, na hiyo pia inaendelea kuhatarisha misitu. Na wakati mwingine kuna pia watu wale ambao wanatumia hizi bidhaa wamebadilisha nia zao, badala ya kutaka mti fulani wanataka aina fulani. Kama sasa tunaendelea kwa wakati ambao katika hii wakati wa ubadilishaji wa tabia nchi, kuna hii sera ya kuhakikisha kuwa kaboni imeshikana haipotei ili kulinda mazingira. Na sasa kuna wajenzi, sasa kuna kuja mjenzi fulani ambao unataka tuwe tukitumia miti mbao sana, hata kama ni nyumba ya ghorofa. Kwa hiyo kwa vile kuna hiyo haja, kutakuwa na hiyo demand, lazima tuipangilie sasa, ili ikija mwaka jana, mwaka mitatu, miaka mitano, Tushapangilia ili tukiwa na ile haja hiyo miti iko tayari ambayo ya kujenga hiyo mijengo yetu ambayo itakuwa inashikilia kaboni ili isipotee sana. Inaendelea zaidi katika dunia, kuna mambo ya FR 100, kuna mambo ya SDG, kuna mambo ya land degradation neutrality. Pia katika Afrika tuko na Forest Management Framework ambayo sasa warais wote wa Afrika walikubaliana mwaka 2020 kuwa watafuatilia huu mpangilio kuendeleza misitu endelevu. Na tangu sasa bado tunajaribu kuwasaidia nchi ili waweze kufuatilia huu mpangilio, kwa sababu ni mpangilio ambao unaangalia mambo ya Kiafrika, ambayo mambo ya kujumuisha ili chochote kinachotokea tuseme Afrika Mashariki hakitatatiza eneo lingine. Tuseme kwa mpango mambo ya wadudu na magonjwa na hata pia mambo ya usafiri wa bidhaa za misitu. Ni vizuri tuwe tunahakikisha hatupotezi sisi Afrika. Tunasaidiana, tunashirikiana, sio kama wakati huu ambao mali nyingi ya misitu inaenda huko China, inaenda huko Asia, kwa sababu sisi hatujafuatilia huo mpangilio kama nchi fulani. Tunakubali tu watu wageni wanakuja, wanachukua na wanachukua kwa bei ambayo hata si bei ambayo inatufaidisha. Kwa hivyo ni muhimu sasa sote katika Afrika tushikane, tuwe na mpangilio wa Afrika ni vipi tutasafirisha miti, bidhaa zetu za miti katika bei ambayo sisi tutakuwa tumekubaliana, ambayo itatusaidia sisi, sio wale walioko nchi nyingine.